Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana. Eh bwana, tuko Boko basi haya. Nimesema nimemtamka sawa eh?
Sawa sawa hivyo.
Basi haya. Kwa tunapita hivi, lakini kuna washikaji wametulia ni wasio piga story niko hapana. Ndio issue zetu hizi, tukajumuika uongo. Eh bwana, sasa swali ni moja tu mzee baba. Ni yetu ni kufurahisha kijiwe. Furahi to enjoy weekend kama hivi uongo. Sasa mzee, piga picha siku moja amenunua friji. Umeelewa eh? Kununua friji alafu mpangaji mwenzio anatamba sana siku ndio umeamua kumnunulia friji mzee baba. Ukaona libeba ndani kwa mbwembwe, sasa bahati mbaya hayupo. Umeona? Lakini friji ikaishaingia ndani. Kaja baadaye friji ishaingia ndani. Utazugaje, utafanya nini ili ajue kama una friji?
Kama mimi ili ajue mimi na friji.
Ndio.
Nitaitoa, nataka nisafishe, nataka kama nisafishe hivi nje huko. Naifungua mlango nini? Ili aone ndo anaporudi.
Sasa
Anaporudi lakini pale. Sio mida ile katika shaondoka. Ah ah. Yaani yupo nyumbani nipo naye yani. Anajua sasa huyu nataka nimuonyeshe kama mimi na friji. Naitoa ndani, naweka pale. Alafu naifutafuta nini?
Halo.
Alafu nachukua tena.
Bwana wewe utafanyaje?
Alafu tena nachukua
Ah, mimi nitalionyesha moja kwa moja tu kwamba mimi na friji.
Kwamba yaani kwamba alikuwa anatamba sana huyu Mnyamwezi kwamba sasa wewe umenunua friji sasa wakati kuliingiza yeye hayupo.
Eh. Eh.
Umeona baba?
Sawa.
Sasa kaja sasa utamjulishaje kama una friji?
Nitamuonyesha, ataingia ndani alione tu.
Ah, huyo mbaya wako ujue.
Eh.
Huyo mbaya wako ujue.
Ndio.
Kwa huwezi kumuita, huwezi kufanyaje? Lazima
Nitaitoa nje nalisafisha tu. Hivyo hivyo.
mara nyingine.
Eh.
Kwanza tukiwa blaza, acha blaza. Hivi nyinyi mtafanyaje, mtazugaje? Ili yule mpangaji alikuwa anavimba zamani ajue kasi tuna friji. Baba.
Ni kama hivyo hivyo alivyoongea wauni pale.
Kwamba
Unalitoa nje afu unalisafisha, alafu mambo mengine yanakwenda, si unajua?
Mzee baba utazugaje?
Bwana mimi kama mimi mkali.
Kumbuka mbaya wako ujue.
Mimi najua kama ni mbaya wangu.
Huyo mbaya wako.
Sawa.
Ama anakutambia sana.
Naelewa.
Mimi sasa kununua barafu kuja na maji ya baridi sana haya. Mradi tu uone.
Yaani mimi kama mimi mkali kwa sababu na friji langu liko ndani, ushaona bwana. Afu nikimwangalia mshikaji mwenyewe ana kitu nini kachoka, si unajua? Afu ananitambia, umeona bwana. Mimi cha kufanya nalichukua ile friji naliweka pale nje, umeona kipindi hicho kishaliweka nje pale, umeona bwana. Nachukua ile yani kama kitambaa nafutafuta nini, umeona bwana, ili mradi nimuonyeshe kama mimi naweza.
Ili mradi tu.
Ni hiyo zote jeuri, si unajua? Anapo lazima ni jeuri, mimi najua na mimi naweza, mimi mkali, huwezi kubishana na mtu kama mimi. Ushaelewa babu?
Pamoja baba.
Ni wapo hiyo.
Bwana mzee baba, kama wewe tukasema hapa kuna Wanyamwezi wamekupointi sana kwamba hiyo point utajibu vizuri. Kama wewe sasa. Ndo friji sasa ile sasa mwenyewe hayupo wewe kwa unamtambia hayupo. Karudi sasa utazugaje ili alione tu.
Mimi kwa kuzuga ni kwamba nitalitoa lile friji nje, au sio? Alafu nitalifuta futa nini kwa mbwembwe nini kama kawaida, alafu nitalifunga nitarudisha ndani, si atakuwa ashaona kwamba nimenunua friji kama kawaida.
Ndio. Utalibebaje?
Kwa mimi kulibeba pale ni kwamba nitalibeba taratibu kwa mbwembwe yani, kama vile ni zito fulani lakini au sio?
Huko
Hebu rudia swali kwanza hapo.
Swali ni hivi. Hivi siku moja kuna mpangaji wako anakuvimbia sana yani wewe mpangaji.
Sawa. Sawa.
Mivimbo mingi sana, sauti ya redio. Bwana punguza bwana, nunua yako.
Kero yani, anakuwa kero yani.
Unajua ile wapo kwa manyumba ya kupanga, unajua? Sasa siku moja mzee mavumba che.
Kweli kabisa.
Zali umenunua friji wala mzee baba, huko kila friji umeweka ndani. Sasa siku unakiingiza ndani pale ni yako alione. Yule jamaa mvimbaji kwamba sichukule poa, kwani chukule poa. Likaingia ndani bila yeye mwenyewe, kumbe alikuwa hayupo. Anakuja baadaye wewe ushaingiza ndani. Utazugaje kama Mnyamwezi au jue kama unaona friji?
Picha linaanza kwanza, ilo friji litoingia ndani mpaka arudi.
Akarudi.
Mpaka arudi ili alione kabisa, kwa sababu ngiliingiza ndani itakuwa kwenye kulitoa na kwa pameayusha, si unajua, mpaka alione ndo liingie. Mpaka alione ndo liingie.
Utachukua hata kinywaji nini, utaambia sikiza bwana, mimi una soda ama unahitaji soda nitakuuzia huku ndani.
Ndio. Bwana vipi sasa mimi nakuuliza bwana soda friji, soda baridi.
At the same time unaweza kumwambia lete hata maji kwenye sufuria nikuwekee kwenye friji. Nalo freezer, sio friji, nalo freezer eh.
Au chukua chupa nini kuwekea maji kwenye freezer nini?
Na Yesu unamkomoa kwa hivyo. Yesu amekomoa kwa sauti.
Hapo kwanza lazima nianze kuuza vitu mabarafu nini, maji ya baridi yanapatikana, mimi maji fulu kutoa. Si unajua? Yaani kwa pale wapangaji wengine kama hakuna mwenye friji, wote lazima wapate maji mwanangu. Siri ajue.
Mwacha mlango wazi tu siku nzima.
Ya mwamba. Yo, hapana. Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.